Mbali na maswahibu ambayo ameonekana akiyapitia, akikutana nayo ama akikumbana nayo Kajala Masanja, kumbe kwa upande mwingine jamani, afya yake si nzuri, afya yake haiko poa kabisa. Sema tu sometimes inabidi tu ukubaliane nayo vyote ama upigane navyo hivyo hivyo, ili mradi tu watu wasione labda kama umeshindwa ama ni vipi, ama watu wakakugundua ile hali yako uliokuwa nayo. Kwa kumbe bana, Kajala mbali na kwamba yote anayopitia, misukosuko, hizo changamoto, vita kubwa ambayo yuko nayo, kwa sababu kila siku tumepata kumuona ni mtu ambaye anazungumziwa katika sura tofauti tofauti. Jambo ambalo alizungumzwa nalo Kajala leo ama jana hauwezi tena likazungumziwa kesho, ni kwamba litakuja tena katika sura nyingine kabisa. Sasa ukijaribu kuunganisha yale ambayo yanatokea kila siku, light kama angekuwa mtu mwingine mwenye roho nyepesi, na angekuwa anapumulia gesi sasa hivi ameshafanya maamuzi magumu na mazito. Lakini Kajala tumemwona ni mtu ambaye anastahimili vingi sana, anavumilia vingi sana, na si mtu wa kutaka mashindano, ni mtu ambaye always yuko na smile, na ndiyo kitu ambacho amemrithisha hata mtoto wake Paula. Watu wanamshangaga sana yule mtoto kwa umri wake, wala asingepaswa kuwa hivyo, lakini ndo hivyo, ni mtu ambaye anakutana na mengi, anapambana na mengi, lakini bado unamuona yuko na tabasamu. Kajala mwenyewe kupitia Insta story yake amedhihirisha kwamba siku ya leo alikuwa sehemu ya matibabu, ni kama hospitali hivi, huku akishughulikia jeraha lake, pengine ana matatizo katika miguu yake, na si pengine kwa sababu unafahamu miezi michache iliyopita Kajala Masanja kupitia Insta story ama kupitia Instagram, story nyingi sana zilikuwa zinatawala kumhusu yeye. Kuna video ambayo ilikuwa ina trend ikimuonyesha kwamba Kajala ameumia mguu na alikuwa anatembelea magongo. Watu wakasema jamani, Kajala amepatwa na shida gani? Wengine wanasema marafu manezi, wengine wanasema, lakini story kubwa sana ama sababu kubwa ambayo watu wengi waliamini ni ile ya kwamba alikuwa gym kule, alipata ajali akiwa gym. Nafahamu Kajala ni mtu wa gym sana. Sasa wanasema watu walipata ajali akiwa kule gym, aliumia na kadhalika, mguu kwa akawa anatembelea magongo. Lakini baadaye tukamwona yuko sawa kwa sababu dressing code zake ama mavazi aliyokuwa anayavaa kwa huku chini unaona kabisa miguu yake iko sawa. Sasa leo kuna kitu ambacho amekiposti kupitia Insta story yake. Yes, kuna kitu ambacho ameposti kupitia Insta story yake. I mean, ni kama yuko hospitali hivi anafanyiwa matibabu na anafungwa ule mguu bandage. Ni matatizo ya mguu yamekuwa yakimsumbua mara kwa mara, sikatai. Lakini sasa ni kwa nini imekuwa hivi? Ama ni tatizo linaendelea kukua, ama hakulichukulia tahadhari tangu lilivyokuwa dogo, ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa sababu aliandika, finally nimekubali mwenyewe, nilikuwa sitaki mimi. Yeye anasema hatimaye yeye mwenyewe sasa amekubali kufanyiwa hayo matibabu ama kufungwa. Na hiyo hapo huyo daktari ni kama anamfunga bandage kabisa kwenye mguu kuanzia hapo mpaka chini huku kwenye unyayo. Kwa unaona ni sehemu kubwa sana ambayo ameumia. Kwa hiyo unaelekea kuanzia leo tusimuone Kajala Masanja akiwa amevaa nguo fupi labda ama za kumuonyesha miguu yake, kwa sababu tayari mguu wake ndio hivyo unafungwa. Na je, atakuwa anatembea vipi? Kazi zake nyingine zitakuwaje? Hizo pia ni miongoni mwa changamoto ama vita ambazo zimemwingia. Unajua vita bana, mara nyingi sana huwa inakuja kwa njia tofauti. Unaweza ukauka hivyo sasa ukaumwa ili mambo yako mengine yasiendelee kufanyika, ama ndo hivyo ile vita ya maneno makali kwamba roho inakosa amani. Afya yake ilikuwa si nzuri sana, I can say, kwa sababu tangu alivyoumia na mpaka leo hii, na hapa nakwambia finally yeye mwenyewe amekubali, alikuwa hata akijua kwamba kavumilia sana. Na hata ukijaribu kuangalia picha zake za siku za hivi karibuni alizozipost, unaweza kuona mavazi aliyokuwa amevaa ni nguo ndefu ndefu fulani hivi. Kuna moja alipiga na bwanga, lakini mguu mmoja akausogeza mbali kabisa, na si kawaida yake. Huwa akipiga anaonekana full kabisa, unapata kumuona kuanzia juu mpaka kwenye unyayo. Lakini hii hapa alikuwa amevaa kama bwanga fulani jeusi na nini blouse fulani, mguu wake mmoja kama aliuficha fulani. Lakini kuna nyingine ambayo amepost akiwa amevaa gauni refu kabisa. Hapo hata mimi pia nilianza kuingia na mashaka na kusema huenda labda huu mguu wake unamsumbua. Na hapa ndo ipo amekwambia finally imebidi awekewe. Je, litachukua muda gani kukaa hivyo? Najua kuna watu wengi sana wata feel sorry for her, yani watamjisikia huruma sana ama watakuwa na imani, kwa sababu jamani, huko mtandaoni Kajala hapumzishwi. Haya, leo hii sasa afya yake imekuwa hivyo. Sasa itakuwaje? Kwa upande wake sijamuona Paula ambaye ni mtoto wake anazungumzaje kuhusu ile, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaumiza kama mwenzako kuumwa alafu uko mbali naye.
Bora hata au uwepo karibu, unajua kabisa yuko na hali gani. Alafu ukizingatia Paula na Kajala ni watu ambao ni I mean, Kajala ni mtu ambaye alikuwa anaishi sana na mtoto wake, vitu vingi sana alikuwa anafanya yeye pamoja na mtoto wake. Sasa hivi mtoto yuko shule, sasa hii hali ndio imetokea. Je, Paula kule alipo atakuwa katika wakati gani? Japokuwa ni kitu cha kawaida, si kitu ambacho ni serious, lakini ndio hivyo hapo kumove, kutembea tembea, inabidi safari za hapa na pale kidogo zipunguzwe ili kufanya mguu pia ukae sawa sehemu ambazo hizo alizopataga shida. Je, ni tatizo lake lile lile ambalo aliumiaga tukaambiwa ni alikuwa gym, ama ni shida nyingine ambayo imempata? Wewe una kitu gani cha kumwambia yeye? Una kitu gani cha kumwambia Kajala kuhusiana na huo ugonjwa wake hapo ambao ametushirikisha kwamba amevumilia lakini ameona tu iwe hivyo. Sasa atafanyaje? Labda huenda alikuwa bado ana feel pain, yani mguu ulikuwa bado hujakaa vizuri, sema tu ubishi wake labda wa kuvaa bandage, kwa sababu tale magongo pia tukumuona akikaa nayo muda mrefu. Yaani tukumuona akikaa nayo muda mrefu kabisa, huenda alikuwa anaona kama ni shida fulani. Sasa mimi nitembee hivi ama nivae hivi, nitafanyaje kazi zangu? Lakini sasa huenda sasa umemsumbua na ndio maana imekuwa hivyo. Aya, huku anashambuliwa kwa maneno, akili yake haiko sawa, lakini kwa upande mwingine afya yake pia imeingia dosari. Mtazamo wako ni upi? Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia. Sina la ziada, nikutakia wakati.